Mtu anaitwa William Ruto ambaye ni rais wa Jamhuri ya Kenya, tunamwambia wewe ni rais wa UDA, lazima tukue na deputy wa ODM. Nimeona watu wa UDA wakipiga kelele, wacha niwaambie wanyamaze, wasiwe na wasiwasi. Tukiondoka mtapata hiyo kiti? Hamwezi pata. Sasa sikiza, tukiwa pamoja lazima mkubali. Kama Kindiki anataka kuwa deputy president, awachane na UDA saizi, aingie ODM. Ndiye akuwe mmoja wetu, si ndio? Tuseme kwamba ODM iko na deputy na is serving. Kama anataka kuwa deputy kupitia UDA, Ruto awachane na UDA, aingie ODM. Ndiposa sisi ODM tukuwe na party leader na wao wakuwe na nini? Na deputy. Hii itakuwa ni 50-50. Hakuna story nyingine. PSS 25. Watu 10 ma ministers. Lakini pia sisi ndio tutapeana kura nyingi, tutaweza mwambia tuongezee mbili hapo. Hiyo maneno. Ngoja mambo. Ngojea baada ya miezi miwili kutoka sasa mtaona ile mambo itafanyika. Tuko tayari. ODM. Mko tayari kweli? Kitu ya tatu nataka niseme hivi. Nakuru nataka nikubaliane na nyinyi, tutafanya mkutano mwingine. Na nitafanya mkutano kubwa. Viongozi wote tutafanya mkutano. Hii Afraha Stadium nitataka ijae katikati na terraces zote. Nataka tukae hapo tuongee maneno. Ndiposa pia tu unveil our candidates. Na tunaomba Nakuru is a central place, mahali kuna Wakikuyu, Wajaluo, Wakale, Wakamba, Wakisii. Hakuna mambo mtu anakuja kutuletea eti DCP eti watu wa mlima kwa sababu anaona eti ni Wakikuyu. Hapana, wacha ajue kwamba Wakikuyu wako kila mahali Kenya hii na wako na haki ya kupiga kura vile wanataka. Hii uchochezi yako nayo lazima awache. Na wacha niseme ukweli wa mambo, Wakikuyu na Wakale wametawala kwa muda mwingi sana. Ile utawala tunataka iishe ni hii Ruto akimaliza a hand over kwa jamii nyingine ndogo pia. Na hiyo lazima tujipange. Hata sisi ni Wakenya. Acha ukiweka pamoja kabila zingine zote pamoja, tutatawala Kenya hii miaka yote. Hata kama hatuna pesa ama tuko na pesa, lazima break. Ruto tunamwambia tafadhali, ninyi Wakale, ninyi Kikuyu, mmetawala kwa muda, wacha tu na nyinyi peana kwingine, watu wengine wasikie harufu ya uongozi huu wa Kenya. Ama namna gani? Kwa hivyo kwa sasa tu yule mtu ambaye tuna support kwa sasa mpaka 20 ni miaka 5. Hatutaki akuje tena. Unajua tukimrusha nje sasa atarudi. Atarudi kwa kishindo. Kwa hivyo hatutaki kuharibu hii hesabu. Wacha amalize aende zake, tupambane na hao wengine. Ama namna gani? Hivyo tu. Kwa hivyo kuwa tayari, tafadhali usidanganyike, naenda ambia mtu mwingine kule hivyo. Sisi chama chetu baada ya Ruto kuondoka ni sisi, sio wengine. I can assure you. Hata hiyo Linda Mwananchi mmeona wale vijana wamekwenda ni wanafunzi wa baba, lakini wanafunzi waasi. Tunawaambia wakipata nafasi, wakipata imekuwa ngumu kule, sisi watarudi nyumbani, lakini wakija watakaa nyuma waone vile chama inafanya nini, naenda, kwa sababu tuko na miaka nyingi na wao pia hii duniani. Kitu kingine nataka niseme, kwa hivyo nimeongea mambo ya Nakuru, materials nimeongea. Yule amesema mambo ya Men in Black, those ones who are for Baba, I can assure you I'm reconstituting. Hata kama mmekuwa wazee, I'm reconstituting the whole team. We appreciate your energy you are put into work. Kwa hivyo I'm trying to reconstitute the whole team. Msijali, nitawaambia vile vya kwenda. Na Nakuru nilipata mko na jeshi nzuri sana wakati nilikuja huko.